Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, moja kwa moja ripota kwa nguvu Mikandaba, niko eneo hili la Jangwani jijini Dar es Salaam, na nyuma yangu kama unavyoona kuna kichaka kikubwa, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza maeneo haya hii leo, tumekutana na tukio la kustaajabisha kidogo la kundi la watu wakitafuta wahalifu katika maeneo haya.
Bwana, mimi jina langu naitwa Benjamin Benito Kasike. Hapa mimi ni mwenyeji wa maeneo hapa Jangwani hapa. Au vipi bwana, jana sisi kuna msako hapa tunataka. Jana kuna tukio jana limefanyika hapo katikati hapo. Kuna watu wamekabwa hapo. Yaani sasa sisi tuna ile operation yetu ile ikitokea kwa mfano tukio hilo lazima tufanye kazi kama hii ili tuweze kutokomeza hilo tatizo.
Na kuna mtu yoyote ambaye hadi sasa hivi mshamkamata?
Bado ndo tuna
Patikana huko huyo ndo tutaja wenzie.
wapi kaka? Kwa huko mbele. Ndo tunaendelea hapo.
Njoo basi, nasikia basi, njoo hapa. Njoo.
Umeona? Kwa hapa ndo tunaendelea na hapa na huu na msako hivi kama hivi tutakula nao sahani moja, haina shida.
Naitwa Kipi Ringtone.
Nasikia kuna msako mnaofanya maeneo ya Jangwani.
Kutoka Mafuso hapo. Tumeungana madereva pamoja makuli wote wafanyakazi wa pale Jangwani kuja kukomesha huu nani uhalifu ambao unapatikana huku. Watu wanakabwa kila siku, madereva wanashindwa kupita hii njia wanavyoenda kulala guest. Wamelaza magari huku wanakabwa kila siku. Sasa tunataka tuwaonyeshe.
Na mmechukua uamuzi huu baada ya kutokea tukio lolote ama mmeamua?
Hapana, matukio yaliyotokea ni mengi. Na tumekomesha uhalifu baadhi ya sehemu mpaka huko vibaka sehemu zingine hawaonekani. Lakini kwa saizi tunaona tena too much kwa sababu jana kuna dada amekabwa pale na dereva bodaboda amekabwa pale.
Karibia watatu.
Karibia watu watatu. Sasa tunataka tuwaoneshe hivi, unaona majani haya yote tunataka tuongee na serikali wapunguze.
Na labda mshaenda kuripoti kituo cha polisi ama serikalini?
Serikali inaelewa.
Yaani operation huwa tunafanya.
Hii serikali inaelewa kwa sababu tupo baadhi na viongozi kutoka serikalini.
Mwisho hapa bwana, kuanzia saa 2 tu hapo ndo mwisho wake. Hata si wenyewe waga tunaondoka sababu sisi tunapakia hapo.
Na pengine vitendo vya wizi maeneo haya na kuzungumziaje?
Inakuwa kero sana sababu hata mikoba watu wanapolwa, simu.
Wewe ushawahi kuibiwa?
Mi bado sababu muda ukifika mimi waga naondoka.
Na leo tumeona kuna operation watu wamefanya kukamata wezi. Kwa kweli unaizungumziaje?
Hiyo hata na mimi mwenyewe nitaka niweke pikipiki niungane nao sababu hata si wenyewe tuna kero hapa. Wakipolwa watu, askari wakija hapa kwenye kijiwe chetu, wana sisi wenyewe ndio tunawafuga, kumbe sio.
Na binafsi ushawahi kushuhudia tukio la wizi maeneo haya?
Nishawahi kushuhudia.
Na labda pengine unatoa ushauri gani kwa serikali na polisi kwa ujumla?
Ushauri naomba tu askari wao wanakuja mida saa 2 wanakaa hapo kwenye kijiwe chetu waangalie uhalifu unavyofanyika. Sababu wakiiba wanakimbilia polini humo.
Lakini inasemekana nyie mnakuwa mnawajua watu wa namna hii na hamtoi taarifa.
Amna wale uwaga wanakuja tu wanazuka, wanapaki hapo pikipiki yao wanazunguka, wakishapola wanakimbia.
Na wanatumia pikipiki.
Wengine pikipiki sasa wanakuja na gari ndogo.
Naam, kama tulivyosikia na mwenyewe umeshuhudia jinsi gani wahalifu hao walivyokamatwa na msako huo ukiendelea katika vichaka hivi vya Jangwani. Kwa story zaidi endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu, ripota mtembezi Mikandaba.